Hapa niko katika sherehe ya Bwana Ben Kirui ambaye alichaguliwa kama diwani wa Barut kupitia tikiti ya UDA. Na vile inavyoonekana nyuma yangu hapa, watu wameweza kufurika kweli kweli ili kuja.
Kwa sherehe ya kumpa Mheshimiwa Ben Kirui ile cheo alipewa pale UDA. Hasa kwa saa hii tunafurahia hii sherehe juu ni muhimu sana. Sasa watu wote wa kijiji wamehudhuria, hata pia watu mbalimbali wamehudhuria. Tunasema asante kwa hii.
Check, check. Asante DJ. So kwanza kabisa wache ndio niwasalimu mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama uko na afya unipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. So asante. Kwanza nishukuru Mungu kwa hii nafasi nimepata na kwa afya ambayo amenijalia, na pia niwakaribisha hapa nyumbani kwa sherehe ya kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ambayo tulikuwa tunatafuta juzi ya nomination. Lakini kabla ya hapo, niko na rafiki yangu wengine, nikikosa kuwatambua watanilima tu. Na niko na viongozi kutoka Kapkures wale ambao walisimama na Mheshimiwa Maubuch.
Nami nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ametujalia ili sote tufike hapa siku ya leo ili tukuje tuambie Mungu shukrani kwa huyu ndugu yetu Kirui. Kwa kusema Kirui, kwa kusema ukweli, you are front runner. Kama vile Yegon amesema hapa, kuna wave ilikuja. Nataka sisi wote tuseme wave. Wave. Wave ikuje tena hiyo tarehe, hiyo mwezi wa 8. Kuna watu wengi sana walibadili nia yao usiku ya kuamkia kwenda kupiga kura. Kuna watu wengi tulikuwa tunaongea nao, wanapiga simu wanasema kuna wave. I'm very sure kuna mtu alienda polling station na hakuwa anajua anaenda kupigia nani, lakini ulikuwa unasikia tu wave. So tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Ile kitu truth be told, nimeona leaders hapa, nimeona Josh, nimeona Mash, watu ya term 2. Asanteni sana. Watu watakukumbuka Ben kwa ile vitu utawatendea. Kama wakaaji wa Barut, ni vyema pia sisi tujue ni nini tuna expect kwa kiongozi. Saa zingine tunaweka expectation very high kwa zile vitu ambao viongozi hawezi fikia. So ni mzuri tujue ile jukumu yenye Kirui amepewa, ile jukumu yake ya kikazi, ili wakati tuna expect afanye adeliver, tujue hata ile marking scheme tutamark yeye nayo. Kirui, hao watu wameentrust maisha yao kwako in terms of development. Kuna vitu mingi sana zinabidi zifanyike hapa na watu wameona kulingana na ile kazi umefanya. Kwa kusema kweli, hata vile tulikuwa tunasimama, hakuna mtu mwenye ametembea Barut kama Kirui. Hakuna mtu anajua family zote. Mimi hata nimeishi hapa kwa muda mrefu, lakini kuna mtu tunapatana na yeye itabidi anielezee mzuri pahali anaishi. Lakini Kirui umetembea na watu, umefika kila pahali na at least unajua vile wanahitaji. Kuna maneno mingi sana Kirui, tungeomba ukienda huko, enda ukuje utuambie ukweli ni nini inafanyikanga huko, ama namna gani? Inaonekana kuna vitu inafanyikanga huko. Leo tunachagua mtu akiwa mzuri, akivuka ng'ambo tu waende wakunywe chai sijui wapi, anakuja amebadilika. Alafu kuna wale watu tunawajua leo walikuwa kwa ile kambi ingine. Kuna watu walishika ule MCA mwingine wakamshika mpaka chini, na the same same people kidogo kidogo utaanza kuona tena wamevuka ng'ambo hii. Hao watu tunataka kusema ashindwe katika jina la Yesu, ashindwe katika jina la Yesu. Leo tumechagua Kirui. Kirui, wewe ni kiongozi hata wa kanisa, na nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ulipopata kura ukasema bado utaendelea huduma yako ya kufanya asha kanisani. Sasa siuende huko leo tuone mabadiliko, hata ndio ama pastors leo waseme tumechagua leo mtu mwenye anaogopa Mungu, alafu atafanya vitu kwa transparency. So Kirui, tunakuombea mema. Hao watu wako hapa siku ya leo, kuna hata watu wenye wako hapa na hata hawakupigia kura, lakini najua wameamua ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 watasema tu ni Kirui.
Nikienda kumaliza Kirui, pale kuna zile vitu yenye ni haki ya wana Barut kupata. Kuna mtu hapa wakati tulikuwa tumeanza hii sherehe akasema kuna zile vitu za empowerment ambayo watu wanapewa wa Barut. Hawapei MCA ndio MCA akuja ajitetee nayo. Bwana asifiwe. Hiyo vitu ni haki ya watu wa Barut. Kama kuna ajira, unajua naonaga sijui kama hata wewe Kirui utakuja useme nimeandika fulani na nimeandika fulani. Hiyo nafasi ni ya watu ya Barut. Wewe tu ni kuhakikisha zile vitu ambao ni haki kwa watu wa Barut wamepata. Bwana asifiwe. Na sisi kama wakaaji wa Barut pia sisi tuwajibike. Kama kuna public participation tunaenda tunafuatilia hizo vitu. Alafu pia Kirui, we will keep you on check so that usilale kazini. Lakini tunataka kuambia tunakupea full support. Wenzangu kina Amos wameenda, sisi tuliamua. Tulikuwa na ile jeshi ingine, tulikuwa wengi sana. Tukasema leo si tusupport mtu mmoja na tusukume, alafu tuone kama Barut itabadilika. Sisi tuko karibu sana na city. Ukitoka Nairobi ufike Mai Mahiu, ukuje Naivasha, ukuje mpaka Gilgil, uone zile maendeleo ziko upande ile ingine. Sisi hapa tunatokaga mguu mpaka county headquarters na hizo vitu hatuna. So tunataka kabisa Kirui, jua umebeba mzigo mkubwa, umeachiwa jangwa na lazima ufanye ikuwe oasis. Bwana Kirui, tunakuheshimu sana, tusaidie. Hata saa zingine tunaogopa huko Nairobi, unaambia mtu I live 6 kilometers from Nakuru town, lakini David Rotich aite ngore ng'ung yono kotos kotebenin kole 6 kilometers from Nakuru you anan imi Kuresoi ama namna gani? Tungependa sana. Kuna vitu tunasikianga mara oh, lami ilikuwa ipite hapo, oh, mara sijui nini ilikuwa ipite hapo. Tafadhali tunataka uende utuwakilishe. Kotkomi tuguk chebo haki chenyolu kobwa Barut, iteteanwech sikobwa Barut. Ama namna gani? Unajua kazi ya MCA kubwa ni kutuwakilisha. Kazi yake kubwa ni kutuwakilisha na kuhakikisha zile vitu ambao tumetengewa kama Barut zimefika wapi? Barut. Na ukuwe mtu wa usawa. Unajua hata wakati mwingine, wakati nikienda kumalizia, wakati wa karamu imeandaliwa, naonaga kuna kuwaga na ile starters. Mnapewa mushroom soup, madona hapo. Sasa ule mtu mwenye ako hungry utajulia hapo. Atang'ang'ania kile vitu, kukula kukula. Sasa ile wakati tumbo imejaa, ndio sasa ile chakula mzuri inaletwa. Na sasa hiyo hakuna nafasi. So wakati unaenda huko Kirui, wakati watu wanang'ang'ania vitu, we stay focused, jua ni nini tunahitaji na tunakuombea. Thank you, thank you so much.
Kwanza niwashukuru wakaaji wote wa Barut kwa kuja kwa hii sherehe ya leo. Tuje tusherehekee pamoja hii ushindi ambayo tulipata juzi. Vile niliwaambia juzi, hii ushindi ambayo tulipata si ya Kirui peke yake, ni yetu kama wakaaji wa Barut. So nawauliza tu, nawaambia tu shukurani kwa kila polling station kuanzia Kigonor, Kirui alikuwa na lead. Bedroom ya Manywele pale Kigonor nikapata kura nyingi. Nikakuja Kelelwet nikalipua Miu, nikalipua Barut tukalipua. Sio ni upendo? So nataka niwarushie wakaaji wote wa hizo area ambayo nimetaja shukurani kabisa, kwa sababu mlisimama na mimi kwa hii nafasi ambayo umenipatia kama kiongozi wenu.
Habari yako? Ulipotelea wapi?
Mimi nataka niwahakikishie kama MCA wenu wa Barut sitawaangusha.
Tumekaa bila kuonana kwa muda mrefu sana.
Na nimeambia watu hii kiti ambayo nimepewa mimi, hakuna ile pesa ambayo nimetumia Mheshimiwa Mashi.
Ah, sawa.
Hao watu wamenipatia kiti free. Si namna hiyo? Mimi sina deni ya mtu ati nilichukua pesa kwa Shylock ndio nikuje nipatie watu na wanipe kura. Sijachukua loan kwa bank ndio watu wanipatie kura. Hao watu wamenipatia kura kwa upendo kabisa. Na mimi nitaingia pale nije niwafanyie kazi kwa upendo bila kubagua mtu yeyote.
So wakaaji wa Barut, leo nimesema sitasema mengi. Leo tu langu tu ni kusema shukrani. Na vile nilisema juzi, yale siasa ambayo tulikuwa tunapiga kule nyuma, nimeanza kuikata. Nimeanza kuwa mpole. Tumetokea mbali, so nitapunguza punguza mambo yangu kwa sababu tuliongea mengi kabla ya nomination. Na saa hizi nimepunguza maneno. Ile kitu ambayo iko tu kwa mdomo wangu tu ni kushukuru tu Mungu na kushukuru wakaaji wa Barut. Umesikia vile viongozi wamesema hapa. Sisi wote tuko kwa UDA. Chama ni UDA kuanzia chini mpaka juu. Mambo ya suti hakuna. Pale kwa assembly niwaeleze leo. Kuna vitu vingi ambavyo itakuwa inasukumwa. Vile umesikia Mheshimiwa Masa amesema, ile wakati alikuwa MCA wa Ronda, alifungua ile barabara ambayo ilikuwa imefungwa kutoka pale sewage kuelekea pale kwa mtoni. Yeye mwenyewe alifungua, tukiwa pamoja tukisukuma. So niko na viongozi ambao tunaenda kufanya kazi na wao. Na zile shida ambazo tunapeleka kama wakaaji wa Barut, tunaenda kuungana na hao viongozi au waheshimiwa wote ambao wamechaguliwa kwa UDA kusukuma zile vitu ambavyo tunahitaji. Pale ndani ni kushikana mkono. Huwezi peleka chochote alafu upitishiwe kama huna uhusiano na wale ma MCAs wenzako. So mambo na independent. Independent sasa president wake ni nani pale kwa assembly? Ameingia na nani pale? President, watu wa independent ni wale watu ambao wanapewa shilingi 5 5 pale ndani kuwasaidia tu kuongeza namba kidogo, lakini hakuna kitu yake ambayo itakuwa inasukumwa. So naomba tu wakaaji wa Barut, vile tulipiga kura juzi, tuamke mapema mwezi wa 8 tumalize hii kazi. Tupige kuanzia chini mpaka juu, tunasema ni suti. Si namna hiyo? Hii haina kazi ngumu kama ile ya juzi. Hii tu ni kuamka asubuhi na kulamba suti. So waheshimiwa, nawashukuru sana. Wachungaji nawashukuru. Nimesema leo sitasema mengi. Najua ukiwa kwenu huwezi ongea mambo mengi. Mengi ni wale majamaa ambao ndio walipatia nafasi waseme. So nawashukuru kwa sababu ile kazi ambayo tulikuwa juzi ilikuwa ni kung'oa kisiki. Watu walikuwa wanasema ati Kirui ametusi Manywele ati yeye ni kisiki. Si yeye mwenyewe anasemanga ni chemiali ile. Chemiali ni miti ambayo imekatwa, ile ambayo inabaki chini ndio kisiki. So yeye amebaki hapo kwa miaka 15. So tulikuwa tunang'ang'ana kuing'oa. Tukianza na watu wa Kikonor, hapo ndio results zilitoka mapema. Kikonor walikuwa wanatingiza kisiki. Kelelwet wakatingiza. Pakibo wakatingiza kisiki. Barut wakakuja wakaitingiza, wakaitingiza kufikia saa 2, saa 3 wakaing'oa. Hiyo masaa ni ile masaa sasa ulikuwa unasikia Barut inabadilika. Tumekuwa tukikaa kwa jua miaka yote. Tumeungua kwa ile kiangazi ambayo ilikuwa. Lakini wakati kisiki iling'oka, si mvua ilinyesha siku hiyo? Ama hamkuona mvua? Si ilinyesha? Ikasafisha ile madhambi yote ambayo tumekuwa tukipitia kama wakaaji wa Barut, ikabebwa na ikapelekwa Lake Nakuru. So Barut iko safi kwa mikono ya Kirui, na niko na nguvu ya kuwafanyia kazi. Ile kazi ambayo nimekuwa nikifanya hapa Barut, kuunganisha jamii zote. Nasikia wengine walikuwa wanasema ati Kirui alisema akishika nafasi atahamisha Wakikuyu, ahamisha Wajaluo, ahamisha Waluhya. Hiyo ni siasa gani? Mimi kazi yangu kubwa ni kuunganisha jamii zote ambao wanaishi hapa Barut. Si namna hiyo? Hata kwa ile ofisi ambayo tutaweka pale center, ama mahali tutaweka, tutakuwa na kabila zote hapo ndani. Tukiona Mkalenjin mmoja, tunaona Mkisii pande ile, tunaona Mluhya pale, Mjaluo pande ule. Zile nafasi ambayo itapatikana pale ndani, tutachanganya kabila zote, alafu ile kazi ambayo itakuwa kwa ofisi, kazi itakuwa inafanyika kwa kila mtu. Si itakuwa sawa namna hiyo? Mambo na youth empowerment. Mambo na youth empowerment. Tutasaidia vijana. Vile wenzangu wamesema, mimi naelewa zile shida ambazo tunapitia kama vijana. Nitawasaidia kupitia kwa vikundi, hata kupitia kwa zile kazi ambazo tutakuwa tunapata pale ndani. Mimi nimesema sina deni ya mtu. So nikipatiwa nafasi ya kuajiri mtu, sitauza, nitaleta hapa nyumbani, tuangalie ile familia ambayo iko chini, tuinue pia wakuwe watu. Kuinua pia vijana, tuko na hii polytechnic ya Kelelwet, ya Barut. Kuna zile course ambayo tutaweka hapo ndani. Course kama ya carpentry, course kama ya masonry, plumbing, wiring. Hizo ni course ambayo hata vijana wetu wakienda kufanya, wakimaliza tu namna hiyo, ajira inaanzia hapo. Na itakuwa inaajiri watu wengi. So tutaenda kuongea na mwalimu pale, Tuongee na wakaaji wa pale na tukae chini. Hakuna kazi ambayo itafanywa Barut bila sisi wote kukaa chini. Tutakuwa tunapitia kwa public participation, na sitawaambia ati public participation ni kesho. Nitawapatia hata kama bado wiki 2. Kila mtu ajipange, ajue tutakuwa na mkutano, twende tuongee, tuseme ile vitu ambavyo tutakuwa tunafanya. Afadhali tufanye vitu 5 kwa miaka 5, zile project kubwa na iishe, kuliko twende tukiguzaguza zile vitu ambavyo haiishi. So tutasaidiana pamoja. Health facilities ambayo tuko nazo hapa Barut, tuko na dispensaries kama 4 ama 5, lakini hakuna hata ile mzuri ambayo ina run. So itakuwa ni kazi yangu kuendelea tu kujenga mahospitali zile ambayo haifanyi kazi. Tutakuja kuiamsha zote ambayo tuko nazo, kama hii ya Barut tuitengeneze kuwa kubwa. Tutakuja ita gavana wetu ambaye ni Susan kuja aipeleke juu, upgrade hata ikuwe ni health center. Ile ya Mwariki imekaa miaka 10. Hakuna dawa iko ndani, hakuna kitu yote. Nasikia hata iko mtu anafuga kuku kule ndani. Na ni hospitali. Ile ya Kigonor hakuna. Ya Burge ambayo iko hapa juu. So ni kujenga tu hospitali. Tutakuja keti chini kana wakazi wa Barut. Tufanye kazi. Tuone hizi hospitali zinafanya kazi kuanzia Kigonor mpaka Barut, Mwariki, Kelelwet. Na nimesema namna hii. Tukishaona hizi hospitali zimepika, tutaketi chini. Tuseme kama wakazi wa Barut, tutakaa chini, tunanunua hata gari moja, ambulance moja ambayo itakuwa na operate area yetu ya Barut. Tukisikia kuna shida Kelelwet, gari inakimbia pale, inaleta mgonjwa hapa. Hiyo tutafanya tukiwa sisi wote kama wakazi wa Barut. Mambo na masomo, hiyo hatutapingana. Mimi nimekuwa nikifanya harambee mingi hapa ya kupeleka watoto shule. Niko na records kwa hiyo nyumba yangu. Kwa shilingi 200 peke yake nimeweza kupeleka watoto 16. Wako na degrees, wengine ni walimu, wengine madaktari, eh? Na ni shilingi 200. Na tuingie pale kwa assembly, tutakuwa tunakalia millions ya kusomesha watoto. Kila mtu atakuwa anapata bursary. Kamati tutaweka pale ambayo inawakilisha kila kijiji na jamii zote zitakuwa hapo ndani. Kamati ambayo inaaminika, ambapo ukikuja wa apply bursary watakuwa naikalia, hata mimi nitakuwa hapo kuipitia na tuone watoto wetu wamesoma. Kuna tu ile requirement moja tutakuja kaa kama wakaaji wa Barut, tutaweka pale ndio tusipate bursary yetu inaanza kupeleka, inapeleka watoto wa, inasomesha watoto wa Mauche ama watoto wa Kericho pale. Kuna ile masharti ambayo tutakuja weka kama wakaaji wa Barut. Ile pesa ambayo imekuwa ikipotea tutarudisha nyumbani, alafu basi tunapata imekuja juu. Hiyo nikisema labda waheshimiwa wataenda kukopi hiyo mtihani. Lakini mkitaka nitawaambia tu tukiwa pale ndani. Mambo na nini? Na biashara. Umesikia vile Pastor Koech anasimamia mambo na revenue Nakuru Town West Sub County. Sisi tunajua wakazi wa Barut wanaumia kwa biashara. Mtu anakatishwa license ambayo iko juu. Hata ukiangalia ile biashara ambayo anafanya iko chini. So nikiwa pale kama mwakilishi wenu, tutapeleka mambo kama hayo, tukisaidia nao wenzangu kusukuma tuone zile license ambazo mtakuwa mnakata ni ile ambayo at least itakuwa inabakisha kitu kwa biashara yako. At least ukifanya biashara unapata faida. So tukiwa na hao viongozi ambao tuko nao hapa na wale wengine ambao tutakuwa tunaongea pamoja, tutasukuma hiyo bill ipitishwe pale, tuone Barut watu wanafanya biashara mzuri. Hiyo fence ya Barut Primary na tusongeshe ile Tumaini Primary na ya Barut, tutaweka stalls kuanzia ya kwanza mpaka chini, na wale ambao watafanya biashara ni nyinyi wakazi wa Barut. Soko ambayo tumenunuliwa hapa, Mheshimiwa Nevi alinunua shamba hapa ya soko. Pia hii itakuwa ni soko, lakini haijakuwa soko kama hakuna maji, kama hakuna toilet, hakuna fence, hakuna stima, hakuna soko iko hapo. So tuko na kazi kubwa ya kuja kufanya. Tuangalie hizi vitu zote zikuwe hapo na tuone ile kitu ambacho tutakuwa tunaweka pale. Inaweza kuwa ikuwe soko ndio, lakini hiyo inaweza operate mara mbili kwa wiki. Ikuwe tu open market. Tuseme Wednesday itakuwa ni soko ya mboga. Watu wanatoa mboga Mauche, Kirenge wanamwaga hapo, watu wananunua, wanaenda wanafanya biashara kule kando kando. Hiyo siku nyingine pia tuone tutaweka nini hapo. Lakini hayo yote tutakuwa tunafanya kama wakaaji wa Barut kwa kuongea. Hakuna kitu ambayo Kirui atakuja kufanya bila nyinyi wenyewe kuongea. Bado nitahimiza wakaaji wa Barut tuendelee kukata NHIF. Hatuwezi endelea zaidi kufanya harambee za hospitali. Watu wakate NHIF. Mimi nimekuwa ambassador mzuri wa kuambia watu wakate NHIF. NHIF inasaidia sana. Haimaanishi tukiwa na hii kadi unaanza kuwa mgonjwa. Hiyo ni kama ile ATM ya pesa. Ukiwa na pesa kwa akaunti yako, haimaanishi ati wewe ni maskini. Hiyo ni kujipanga. So wakaaji wa Barut tutakaa chini. Yale mambo yote ambayo mlikuwa mkifichwa, vile Benja amesema, nitaingia pale, nitawaletea nyumbani. Na yale makosa yote Manuel alifanya, Dave akafanya. Wale viongozi wote ambao walitangulia, tutatumia makosa kurekebisha Barut. Si namna hiyo? Ile vitu yote ambayo iliwafanya waanguke, tutaitumia kuirekebisha Barut na Barut itasonga mbele. Ya mwisho, tutaendelea kuhubiri amani kama wakaaji wa Barut. Jamii zote ambao wanaishi hapa Barut, tutaendelea kushirikiana pamoja kwa kila kitu. Hapa hakuna kubaguana. Watoto wote watakuwa wanasoma. So wale ambao wanatembeza mambo mbaya mbaya, ile atafanya hivi. Hiyo ni siasa. Wewe ulikuwa unatarajia mtu aseme nini kama ana support Manywele? Anajaribu kuniharibu ndio mwenzake apate nafasi. Lakini uongozi si Mungu anapeana?
Kabisa.
Kama Mungu alitupatia nafasi ile tarehe 14 kwa mchujo. Kwa sababu mimi naamini Mungu ndio aliwatumia mkanipea nafasi. Sio kama Mungu alinichagua sikio nikiwa kiongozi wa Barut. Yule ambaye anakimbia independent, si ni kama anatoa Mungu makosa? Ni kama anaona kama Mungu hakufanya kitu mzuri, sasa anataka kutoroka. Na tumesema wembe itabaki ni ule ule, ile ambayo ilinyoa watu tarehe 14 itawanyoa hata tarehe 9. Kwanza raundi hii nilikuwa nikisikia watu wakisema hata wembe isitumike, ni kama anataka kutumia power saw raundi hii. Power saw itatumika na watu wataenda nyumbani. So uongozi uko hapa. Hamjaipata kiongozi ambaye anarudi chini na muongeleshane. So tutakuwa hapo kuwasikiza ile vitu yote ambayo mtakuwa mnasema. Sisemi ati nikiingia hapa kwa miaka 5 nitamaliza shida za Barut. Hapana, lakini mtakuwa mnaangalia kwa kuna vitu ambavyo zinafanyika. Lazima Barut ikuwe na barabara mzuri ya kuconnect sewage na Barut, ndio hii area ikuwe sawa. Kapkures wanalipa gari shilingi 30 bob mpaka town. Hapa tunalipa 50 bob ama 60. Na ni kilomita 3 tu. Kapkures wanazunguka huko kote. Lakini sisi tuko na shida ya barabara hapa. Tutaongea pamoja na kina mheshimiwa hao ambao tuko hapa na Mheshimiwa Kamau. Barabara itafunguliwa, itakanyaga Barut na hii area itakuwa sawa. Hiyo nahakikishia tutafanya tukiwa sisi wote pamoja. Alafu ya mwisho, juzi wakati tulipatiwa certificate pale, tuko na kiongozi wetu Josh, yeye ndio mkubwa wetu pale. Tumejichagua wale ambao walichagua na UDA, tunamsikiza Josh akiongea tunafuata hapo. Akisema leo iko mkutano tunakimbia. Juzi tukamuita yeye tukiwa na Mheshimiwa Maubushi. Tukamwambia kama wakaaji wa Barut na Kapkures, tumekuwa tukisema Deputy Governor anatokea Kuresoi. CECs wote na CEO wanapelekwa wapi tena? Kuresoi. Hata kwa sababu wanapiga kura. Hapa tuko na kama wanapelekeanga wale wa Kuresoi kwa sababu ni Wakale, tumewapatia kura mingi. Hata sisi ni Wakale ambao tunapeana kura hapa Barut pamoja na kabila zingine pamoja na Kapkures. Tukaambia Mash, tukaambia Josh, ambie Susan kama atataka support yetu pale kwa assembly, lazima pia atusikize. Ama namna gani?
Kabisa.
Hiyo simu hata sikufika nyumbani jioni, mheshimiwa ananipigia simu ananiambia ameongea na Susan ambaye atakuwa gavana yetu. Na tukakuwa na mkutano the following day. Akatuita, tukapatana pale STEM na tukampata tukamueleza hii maneno. Tukasema kama Barut, yeye apeane tu deputy governor upande wa Kuresoi. Sisi hatupati nafasi mbili tu. CEC moja na chief officer moja. Akiweka Barut CEC, apeleka chief officer Kapkures ama ikuwe vice versa, tutashukuru. Tuko na wale ambao wametusupport. Ama namna gani? Tuko na mtu kama Kamindo hapa. Yeye kati ya wale wote ambao tulisimama pamoja, yeye ndiye amejitokeza na kusema tuko nyuma ya Kirui. Na huyu muungwana amesoma, ako na masters. Kwani mkichukia yeye? Niambie tu Susan, ile nafasi ambayo nipatie kama ya CEC moja, nipatie Kamindo. Iko shida? Itakuwa sawa? Hiyo tutasukuma tukiwa na hao viongozi. Hakuna kitu inapita kwa assembly bila kupitia mikono ya MCAs. Na akileta mambo yake, si tunapiga vita Mash? Tunamkaranga mapema, anaenda home, tunaleta mwingine. So kwa sababu atahitaji kukua hapo, pia lazima pia atusikize kama viongozi. Wengi wanasemanga ati Kirui ni mkali. Hiyo ukali sasa ndio nataka niingize pale ndani, ndio tuweze kuileta vitu hapa nyumbani. Unajua Mash na Josh, tumekuwa tukitembea huko naona ati mimi nakuwa mpole. Hapana, ngoja muone. Tukiingia huko ndani. Hakuna mchezo huko. Hao watu wanasema ati mimi ni mkali, na nimeambia mkali wangu kama itasaidia Barut itakuwa ni vizuri. So tutaingia pale, kule si church tunaenda. Pale si kanisa, pale ni mahali unapigania ndio upate vitu. So tutapigana kuhakikisha Barut pia inapata haki yao. Si namna hiyo? Kama kutakuwa na kazi ambazo zinapitishwa kwa county, kama ni kuandika wale maaskari, Tutakuwa na share yetu kama MCAs. Tutaambia hao ma executive watupatie kama nafasi tatu tatu ama tano. Leta hapa nyumbani, tuandike moja hapa, tupeleke mwingine Mwariki, Kigonor, Kelelwet, Soimet, tuchanganye kabila zote kwa hizo nafasi. Tutakuwa tunafungua mambo na ajira hapa Barut. So sitaki kuongea mengi, leo tumekuja tu kusema shukrani. So ningependa kuwashukuru na niwaonyeshe ile kazi ambayo mlifanya tarehe 14. Wengi walikuwa wanasema nimekawia bila kuita chai. Ile certificate ambayo tulipatiwa tarehe 15 ama ilikuwa ni 14, ilikuwa ni interim, ilikuwa ni hii. Sasa nilikuwa nikingoja original certificate ile ambayo sasa tunapeleka kwa IEBC. Na nikasema ile siku nitapata nimeshika kwa mkono hivi, hiyo ni siku ambayo nitaita chai, tukuje tuombe pamoja, tushukuru Mungu na tuelekee mwezi wa 8 tupige kura. So kuna ile kazi ambayo mlifanya juzi na niko na certificate hapa. Hii si yangu peke yangu. Hii ni ile nguvu ambayo mliweka tarehe 14, na hii ndio itafanya tufanye kazi hapa Barut. Hii uongozi ni wetu sisi wote. Kona zote nne za Barut. Soimet mpaka Kigonor, Mwariki, Kapkures, Boundary, tutafanya kazi bila ubaguzi, bila kudharau mtu yeyote. Tutaangalia jamii zote ambao wanaishi hapa Barut na tutafanya kazi pamoja. So nataka niombe tu kura zenu tarehe 9 mwezi wa 8. Usikuwe na wasiwasi, piga tu suti. Suti itakuwa imechukua UDA yote ndani. Hakuna haja tumpatie William Ruto nafasi ya juu na tukose kuwapatia askari wa kumchunga hapa chini. Itakuwa kazi ngumu kwake. Si namna hiyo? So tulambe suti na hii mambo iishe. Ya mwisho ndio nimalize. Nataka nishukuru pia mke wangu. Hiyo sijaiambia yeye. Unajua mimi nimekuwa nikitembea usiku na si ati kufanya kazi yangu, kusaidia. Kama kuna shida natembea narudi kwa hii nyumba saa 7, saa 8. Na hawajai niuliza maswali ya tumetoka wapi leo. Kwa sababu anajua mimi si mkora, si ndio? Mimi si mkora, yeye anajua. Sijaiuliza swali kama yeye tulienda. Unajua mimi natoka saa 2 jioni narudi kama unajua ikipita saa 6 nimefika kesho. So narudi kama saa 8 asubuhi kuelekea pale. Na hajai niuliza maswali ya ulienda jana ukarudi leo ulikuwa wapi? Ya hakuna. Na atauliza kwa sababu hii kazi ambayo nimepewa sasa ni kazi ya mimi, sasa ni kama baba yenu wakaaji wote wa Barut. So nitakuwa nikitoka mimi ndio baba yenu sasa. Hata hiyo jina muweke. Ukiniona unasema baba yetu au baba yenu. So mimi sina mengi, tuendelee kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo mengi na machache, wacha niachie hapo kwa leo, lakini nawashukuru kabisa. Tuamke tarehe 9 mwezi wa 8, twende tupige suti na tuendelee kuhubiri amani hapa Barut. Si namna hiyo? Mheshimiwa Birir, mimi nakushukuru kabisa. Yeye alikuwa meya hapa Nakuru. Na iko siku aliambia Manywele awachie vijana nafasi, huyu mzee. Lakini Manywele kwa ile tamaa ako naye akaamua kuendelea. Na nikamwambia Manywele, usingoje watu kukufukuza, ndio uache nafasi upe vijana. Lakini hakusikia. So juzi mlifanya kazi mzuri, mkaambia apumzike nyumbani mzuri, lakini tutaendelea kumheshimu kwa sababu kama amekuwa hapa miaka 15 sitamheshimu. Lakini hata sisi kama vijana ambao tunaingia pia tushikilie na tuheshimu hata yeye. Pia nilimpigia simu nikamwambia akuje kwa hii chai ya leo. Lakini kama alipatana na mwenzangu Mokorino akamtuma vile alisema, si Mungu ndiye anapenda amani? Hata wale ambao hawana chochote, Mungu anajua wanakuwa kwa hii dunia. Na wakati wa mtu ikifika kuinuliwa, hata ukisimama kwa barabara itakuwa ngumu. Kwa sababu ile wave ambayo ilikuwa siku hiyo ilikuwa ni kupiga tu suti. Piga Kirui. Kirui. Mpaka askari mwingine akaniita pale, akaniambia Kirui ni nani? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia hawa watu wote wanasema Kirui, hata sisi tumeambiwa kama askari tukae pale mwisho, wapige, kama atamaliza kupiga kesho tutapeleka hizo kura. So watu walipiga kura. Na ile ambayo mtapiga mwezi wa 8 itakuwa mara 5 ya hiyo. Tuko na kura kama 7,000 hapa Barut. Tuchukue 5,000, hao watu wa independent tuwaachie 2,000, wagawe gawe, sisi tumalize tukuje tukae chini tufanye kazi. Wacha Mungu awabariki, tuendelee kuwa pamoja. Asanteni na asante sana. Kama Nixon tulikuwa na wao. Nixon tulikuwa naye, kuna ile kwake tukaongea tukamaliza.
Nikaenda kwa mwenzangu Sile tukaongea, nikaona bado wanangoja maoni kutoka kwa mzee Manywele. Kaambia ni sana tukiwa wawili hivi tutasonga tu. Si watatupata Galilaya? Si itakuwa namna hiyo? So asante. Na watu wanasema ati Kirui ukinunua gari usinunue hiyo vioo nyeusi. Gari hainanga shida. Yule mwenye anaendesha gari ndio shida. Ukienda pale kwa assembly watatufanya tukue heshimiwa. Tutafute gari moja. Sasa nitakataa gari kama nitapewa? Nitakataa kweli? Hata nikiwa na pikipiki na niko na roho mbaya na niamue nitoroke, mtanisimamisha? Sio gari si shida, shida ni yule mtu ambaye anaendesha hiyo gari. Na nikiwa na gari hii pikipiki imebeba mtu mmoja, ikienda zaidi wawili na tunanyeshewa. Nikiwa na gari ambayo inabeba watu sita na unapanda kwa barabara na niwabebe wote pamoja, iko shida? Sasa si iko sawa tu namna hiyo? Ama ni aje? Hata wengine wanasema hatuvae suti. Huko huwezi ingia na hizo manguo. Ile suti nilivanga ya mwisho ni juzi tukizika mama mkubwa hapa. Nilibaiwa suti ile ya family sasa. Nikavaa huko ndani. Mimi nawaambia ilinishinda kutoka nje. Narudi ndani. Sasa nimefunga tai. Nasikia ni kama sasa nimefungia machuma. Najaribu kutoka hivi mpaka nikafungua tai nikapea ipita itokee kwa dirisha kwanza. Alafu nikakuja sasa nikaambia tena nifunge tai hapa. Nikafunga si kuanguka kwa hii kiti. Sasa nashindwa atatembea aje. Mimi nimezoea kuvaa gumboot. Mimi nikivaa gumboot naweza fanya kazi kubwa sana. Na hata sina aibu, naweza zunguka kama mbele na gumboot. Lakini suti, Pastor Kweja aliniambia nianze kupima suti. So nitapima na nitavaa. Hata ukiona niking'ang'ana naye siku ya kwanza ya pili nitazoea. Si namna hiyo? Na nikivaa suti msema ati nimejifanya, ni lazima uvae ndio uingie pale ndani. Kienda na t-shirt unarudisha nyumbani. Alafu ingine tutakuwa tunasalimiana kwa barabara. Huyu ni four wheel sasa. Huyu ni four wheel. Huyu ni mtu yangu. Huyu sasa namwajiri kwa ofisi yangu. Sasa hii ni warm up ya kuingia kwa ofisi yangu. Ofisi itakupatia kazi mheshimiwa four wheel. Alikuwa nikiambia Peter angehama kwa UDA, angebaki pale ndio tumpatie nomination. Tungesema na hao waheshimiwa. Angebaki kwa chama. Angetoroka. Unajua ukiwithdraw kwa UDA, hata kwa system ya UDA inasema huko. So kama Peter angekuwa pale tungemsukumia awe nominated MCA kwa ile line ya special. Lakini kwa sababu aliambia kwenda namna hiyo, tumesema mambo ni suti. So tukiona Peter kwa barabara tunamng'oa kwanza tukienda na suti. Asante, wacha Mungu awabariki.
Asante. Asante. Asante sana. Tunaambia nini Mheshimiwa Kirui?